Aje nani atoke popote, aje atuokoe Watanzania. Kama tu Watanzania wenyewe tusipoweza kujiokoa wenyewe katika hali inayoendelea sasa, usitegemee mwanadamu mwingine kutoka nchi nyingine ataweza kuja na kutuonea huruma sisi leo na aje atusaidie ama atutoe katika teseka tunakoteseka ndani ya nchi ya Tanzania. Inasikitisha sana kwa kuona kwamba bado tunazidi kuwa ni wale wa kukopa mikopo mikubwa huko nje ya nchi. Nimesikitika sana baada ya kuona kwamba kiongozi wetu, rais wetu wa Tanzania Mama Samia kukopa pesa nyingi tu huko Korea. Huko Korea huko nimeona katika mitandao hii, tumeona huko kwamba imekopwa fedha na sehemu ya madini yetu ama bandari yetu pia kupewa hao ndugu zetu wa Korea. Sasa je, hivi ukweli hawa mimi naamini kabisa, yani katika sekta mbalimbali ama wakuu wa idara mbalimbali hususan hao wa madini na hao walioko bandarini huko, mimi naamini hao ni watu wenye elimu zao za juu tu. Inasemekana waliajiriwa kwa elimu zao, waliajiriwa kwa elimu zao hao. Sasa hivi kweli wao ndio walisomea kukopa tu? Hivi washauri wanaomshauri rais wao ni wameajiriwa kwa ajili ya elimu zao ni za kukopa tu? Hivi hawazitumiki elimu zao kwa ajili ya kuzalisha pesa ama fedha ambayo inaweza ikapatikanika katika hizo rasilimali? Hivi kweli mpaka atoke mtu Korea aje kwetu sisi kwa ajili ya kuchukua ya madini ama I say. Hivi haya ananufaika kwa asilimia ngapi? Ama sisi tunanufaika kwa asilimia ngapi? Nani aje kufanyia kazi yenye faida kwako wewe asinufaike yeye? Lini tutanufaika na mali zetu ama rasilimali zetu? Mimi nahisi nitakuwa nimeshauzwa Tanzania bila kuweza kujua ama kujua. Nahisi kabisa, nahisi huenda nitakuwa nimeuzwa kwa sababu kwa hichi kinachoendelea, sidhani kama Watanzania tutakuwa salama. Sidhani kabisa, sidhani. Hakuna mwanadamu atakaye kuonea huruma. Tunakopa, tunakopa, tunakopa. Hivi kweli elimu tunazosomea sisi ni za kukopa tu? Kwa nini tusizalishe wenyewe vyanzo vyetu vya mapato sisi? Kwa nini visitusaidie wenyewe? Mikodi inazidi kila uchao, makodi tu, makodi tu. Hizi hela zinaenda kufanya kazi gani huku kwetu zinapochukuliwa huko? Zinapokuja hapa kwetu haya zinafanya nini? Tunanufaika na nini? Mbona hali ya maisha ndio inazidi kuwa magumu kweli kweli, hali ni ngumu. Nani atusaidie kama Watanzania wenyewe hatutaweza kusimama na kusema haya si sawa, haya si sawa, haya si sawa? Ikumbukwe mahali popote kila mtu anapoona hawezi akajinasua, basi hakuna mwingine anayeweza akaja akamnasua. Katika kukandamizwa kokote hakuna atakayeweza kuja kututoa katika kukandamizwa huko kama tusipotafuta wenyewe kujinasua. Mimi nasema haya, najua kifuatacho, maana tumeshashauri. Kuna maeneo mengi tuliongea kabla ya bandari yetu kukabidhiwa maeneo huko waliokabidhiwa hawa. Sasa leo hii tena bado tena, yani tumechukuliwa hatua kadha wa kadha, wengine na simu zetu zimechukuliwa kwa ajili ya ilionekana kwamba tumefanya uchochezi mpaka hivi leo. Lakini yuko Mungu, mimi naamini haya machozi ya wengi wetu ama tunachokiona sio sawa. Najua si wote, wengi wanatamani kuongea, ila wanajua tukijaribu kuinua tu vinywa vyetu kusema haya ya leo ni mauti na kufa ama kufungwa, kuteswa kupo. Lakini wengine bora mtufunge, mtuue, tuonekane hatupo, bora mtutese, tuonekanike tunateswa kwa ajili ya kukataa hii hali inayoendelea nchini kwetu. Yaani bora mimi uniue tu kuliko kuzidi kuyaona haya yanayozidi kuendelea. Haya yana mwisho, amini kabisa, haya yana mwisho. Haya mambo yanazidi kuwa makubwa siku hata siku. Itoshe kuishia hapa.